Baada ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu kuachiwa huru kwa siku ya leo kutokana na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kusema kwamba hana nia ya kuendelea na kesi hiyo, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, ambapo wafuasi wa Chadema wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa kesi hiyo licha ya kwamba mwenyekiti wao kwa siku ya leo kufikishwa mahakamani. Na katika viunga vya mahakama hivi ndivyo hali ilivyokuwa, huku baadhi ya wafuasi wakionekana kutokea mikoani ikiwemo Mbeya. Wengi wamebubujikwa na machozi ya furaha, wengine wakiwa wamejidondosha chini kuonyesha hisia zao baada ya mahakama mbele ya Jaji Joachim Tiganga kukubali ombi la DPP ambaye amesema kwamba hana nia kuendelea na kesi hiyo nambari 16 mwaka 2021 ambapo Mbowe na wenzake walikuwa wakituhumiwa juu ya tuhuma za ugaidi na uhujumu uchumi. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Asante Mungu wa Israeli, asante Mungu, asante Mungu kwa Mbowe, asante Mungu, asante.
Wakili wetu wametisha, wakili wetu wametisha.
Wewe ndio.